Kama tulivyotakiwa tutumie hizi dakika chache kwa mashehe, naona bora kutoa nasaha kwa kuwa ni wageni, wametoka mbali, wamechanganya yale ya kule na waona nyinyi mlio hapa, kwa hivyo watakuwa wana kitu kizuri cha kuwapeni inshallah ambacho kitawasaidia, na hasa kwamba mna nyuso za vijana hapa mbele yetu, mnahitaji sana nasaha kwa sababu nyinyi ndio mmeanza safari. Sisi wazee tushaanza kuchoka, lakini nyinyi ndio mmeanza, mna haki ya kupewa mwelekeo ambao utawasaidia katika maisha yenu. Mimi nitasema neno moja tu kwa vijana ili niwakaribishe mashehe kwamba wewe kijana ujijue ndiye kiumbe muhimu katika maisha yako hayo, na yatosha kwamba Qur'an kila ikimtaja kwa kijana imemtaja kwa sifa nzuri. Kila akitajwa kijana ndani ya Qur'ani ametajwa vizuri. Na jana nilisema kwamba anayetaka kuishi vizuri ni afanane na nani? Na jana nilisema tukitaka kuishi vizuri ni tufanane na nani? Nyuki, si ndio? Kwa sababu nyuki ndio anaishi na wahi, si ndio? Auha rabbuka ila nahli, si ndio? Nyuki kwa kuwa aishi na wahi, aishi na mwongozo wa Allah tabarak wa taala, tukasema nyuki ndiye mdudu ambaye anakula vizuri, anakula maua safi, na vile vile anachotoa anatoa nini? Asali. Na pale anapotua pia hapa haribu. Nyuki atatua kwenye ua na ataondoka na ua liko salama. Sasa wewe kijana ukitaka kuishi vizuri, fastamsik billadhi uhiya ilayk, nawe ishi na wahi. Ukiishi na kitabu na sunna, basi utaishi vizuri, utakuwa kama nyuki. Usipoishi na wahi wa Allah tabarak wa taala, basi kwa kuwa nyuki ana mwenzake waliofanana kimaumbile, utaishi kama yule mwingine, manake huna wahi, huwezi kuwa nyuki, lakini utabaki kuwa nzi. Tumeelewana? Nzi unamjua hali zake, licha kula yeye kizuri, chako kizuri akiingia anafanya nini? Anakiharibu. Tumeelewana? Hii ndiyo salama yako katika dunia hii, uishi kama nyuki, usiishi kama nzi. Na huwezi kuishi kama nyuki ila utakavyokuwa unaishi na wahi alokuletea Allah tabaraka wa taala. Kijana, kisa alichozungumza Sheikh Abdul Khaliq hapa hafidhahullah cha Nabii Allah Yusuf, nimeona kuna neno moja linampa kijana kuwa ni mtu bora. Ulimwengu leo unamuonyesha kijana kwamba ni mtu mpumbavu, kijana ni mtu wazimu, wasema teenager huyo, Gen Z, lakini msema Z Z, si ndio? Chochote aweza kufanya, lakini Qur'ani haijamueleza hivyo. Mfano wa kijana, kijana kwenye Qur'ani ametajwa ndiye mtu mwenye akili razini. Yusuf alisema maadha Allah, ndio, innahu rabbi ahsana mathwaya. Kweli ana nguvu, ni kijana, yuko katika matamanio, Lakini kwa akili yake, alipotumia akili aliona hapana, kwa sababu akili ya kijana haijachoka. Kwa hivyo ilitembea vizuri na akapata jibu, akasema innahu rabbi ahsana mathwaya. Kwa hivyo akasema maadha Allah, maana yake kama kusema a'udhu billah. Lakini muangalie na kijana wa kike naye, kijana wa kike Maryam alipomuona malaika Jibrili amekuja kwa sura ya mwanadamu, alimwambia nini? A'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kama Yusuf. Ina maana kijana akienda na vitu vitatu nilivitaja jana, zile te tatu, nani akumbuka? Te ya kwanza tafkiri, te ya pili nani atasema mwingine? Te ya pili na te ya pili na ta ya pili takhtit. Kwanza kufikiri, kisha ukaplani lile ulilofikiria utalifikia vipi, thumma tamthil, alafu ukaweza kulifanyia kazi. Usiwe ni kijana mwenye namba moja goalkeeper, unacholetewa unyaka tu, mipira mwingine itakumpasua kifua tena, utakufa, utapata TB. Kuna mipira mingine mizito yepe yatenge, sio kila naletewa wewe anyaka tu, hapana. Tafkir, takhtit, tamthil. Linalokuja fikiria, uliangalie mara mbili, lakini pia likiwa ni nzuri ulipangie mpango wa kulifikia. Kuna kijana mmoja alikuwa akiishi town, babake wametoka mashamba huko, yuaishi ghorofa ya 14. Mara akasikia sauti ya babake chini, wagongo akichungulia ni babake. Kweli akafikiri kwamba furaha, akafikiria vizuri kwamba babangu, mgeni wangu, kipenzi changu, nastahiki kumpokea, lakini hakufanya takhtita baba maiti Tumeelewana? Hakuplani namna ya kumfikia kwamba kuna stair au kuna lifti, alimrukia ghorofa ya 14, aruka atampokea baba, tapokewa yeye, alipokewa yeye. Jamaa, songeza, lete maiti karibu, songeza jeneza. Kwa hivyo alipokewa yeye. Kwa hivyo waweza ukafikiri vizuri, lakini pia uwe na mpango mzuri kufika lile unalo. Umenielewa nadhani? Lakini vile vile baada ya kupanga ni lazima uwe tayari kutimiza ile ndoto yako uliyoipangia. Sasa huyu ndiye kijana katika muono wa Kiislamu. Akiwa mtoto kijana wa kiume, maadha Allah, kila shari ikija hapokei kila kitu, anachagua kibaya, anasema maadha Allah. Mtoto wa kike asema a'udhu billah. Ukiishi na msimamo huo wa wahi, utabaki kuwa nyuki, utakuwa unakula vizuri na enjoy mazuri, wewe unachotoa kizuri, na vile vile utakuwa mharibifu pale unapoishi katika maisha yako. Shk Msellem, tafadhal mashkura majura, inshallah tupe dakika zako 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna maneno Yanatokana na sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu akisema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama au qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man minkum ya'khudhu minni hadhihi alkalimat fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihinna. Qala qultu bala, qultu ana ya Rasulullah. Abi Huraira anasimulia walikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na wenzake, Mtume kama mwalimu na wao ndo wanafunzi. Na Mtume alikuwa anataka kuraghibisha jambo, akawauliza, nani kati yenu atachukua maneno haya nitakayoyasema ayatumie, au kama hakutaka kuyatumia ayaelimishe kwa mtu atakayependa kuyatumia. Wapo wengi, lakini Abu Huraira anasema yeye alikuwa ni mwepesi, akarukia, ana ya Rasulullah, hayo maneno nifundishe mimi, ewe Mtume wa Allah. Lakini maneno ya Mtume huwa hayakusudiwi kumwainishia mtu mmoja binafsi, na agizo akitoa huwa hamuagizi mtu mmoja binafsi, wala ujumbe wake huwa hauhusu watu wa jimbo fulani, eneo fulani, wengine wakawa haliwahusu. Isipokuwa tunachojifunza kwenye maneno haya, wanadamu tunatofautiana ufahamu. Inawezekana tukasoma katika kitabu cha Allah chenye aya nyingi, kina maagizo mengi, au tukasikia kutoka kwa walimu wetu, viongozi wetu maagizo mengi, lakini wanaopewa maagizo wakasema hili sina uwezo nalo, hili mimi si kufu yangu kwa sasa. Lakini lile ambalo wewe utasema sio kufu yangu, lichukue vizuri kama lilivyo, halafu uliforward kama unavyoforward message zako kwenye simu yako ya kupangusa. Ukilifundisha kwa watu, watatokezea ambao wanalimudu, watalipenda na watalifanyia kazi, na bila shaka litakuwa lina tija kwenye maisha ya jamii. Kwa hiyo chukua maneno haya, ukiweza yafanyie kazi, hukuweza usiyapoteze, yaelimishe kwa mtu ambaye atakuwa yuko tayari kuyafanyia kazi. Abu Huraira anasema fa akhadha biyadi, Mtume akachukua mkono wangu, wa adda fiha khamsa, akanihesabia ndani ya mkono wangu mambo matano. La kwanza katika matano akamwambia, atyib mat'amaka takun a'bada nnas, jitahidi chakula chako kiwe kizuri, usiwe unafakamia tu, uchague cha kukila, ule chakula halalan tayyiba. Takun a'bada nnasi, ukiwa na utamaduni wa kujichunga kwenye vyakula utakuwa ni mtaabadi mzuri kuliko watu wengine. Maana riziki iliyokuwa si halali na sio nzuri inaharibu na mambo mengine mengi katika ibada unazofanya. Unaweza ukaswali swala ikakataliwa kwa sababu umekula kisichofaa, Au umevaa kisichofaa, au umekunywa kisichofaa, labda cha kudhulumu au kina madhara na wewe. Na mtu kutumia kitu anayehakika kina madhara naye, anakuwa kadhulumu nafsi yake. Kwa hiyo uwe makini kwenye vyakula. Allah kwenye Qur'ani kasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba, enyi waumini kuleni katika tulivyoruzuku vilivyo vya halali na vilivyo vizuri. Kwa hiyo ukichunga kwenye upande wa vyakula pia unajihakikishia kwa asilimia kubwa uhakika wa amali zako kukubaliwa. Kwa hiyo utakuwa abada nas ukiwa mwerevu kwenye kuchagua chakula. La pili katika matano akamwambia, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo wewe unalipenda. Wapendelee watu lile ambalo wewe unalipenda. Hilo lilikuwa ni la tatu. La pili linasema, baada ya kuchunga kwenye chakula, la pili akasema, warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, ridhika na kile ambacho Allah kakugawia, utakuwa ni tajiri kuliko watu wote. Warda bima qasama Allahu lak, ridhika na kile ambacho Allah kakukesimia, kakugawia. Takun aghna an-nas, wewe utakuwa ni tajiri wa watu. Kwa sababu kuwa na tamaa sana, ukatumia fursa zilizopo mbele yako kujiongezea mapato hata kwa njia zisizo halali, kile cha kudhulumu na kisicho halali ukikiingiza kwenye vyako vya halali, hata vya halali vitakuwa vina walakini, unaviharibu. Utajihesabu uko well off, lakini kumbe wewe unakuwa ni fakiri muflis. Kwa hiyo ili uwe tajiri, bora uwe na vichache ambavyo vina uhakika ni vyako, vinatambulika hapa na unakokwenda. Kwa hiyo chunga sana katika habari ya umiliki kwenye utafutaji huu. Jitume sana utafute kwa njia za halali na uridhike na utakachokipata baada ya jitihada yako. Utakuwa ni mkwasi, umetoshelezeka. Na kuna mshairi kasema, hiya alqanaa, ni tabia ya kukinai tu. Fahfadhha, ewe muumini, hifadhi, ipende tabia hiyo. Jitahidi sana kutafuta, lakini uwe na werevu wa kuchuja, hichi changu, hiki sio changu, hiki kinafaa, hiki hakifai. Cha halali utakachopata ridhika nacho. Hifadhi tabia ya kukinai. Takun malikan, utaishi kama mfalme. Walau lam takun laka ila rahata albadani, hata kama hutokuwa na chochote zaidi ya afya au siha ya kiwiliwili, wewe ni tajiri. Wanzur liman malaka dunya biajmaiha, muangalie aliyemiliki dunia na mikusanyiko yake. Hal raha minha bighairi alqutni walkafan, mtu aliyekusanya vitu vingi vyake na visivyokuwa vyake, vya halali na visivyokuwa halali, akifikwa na mauti yake huondoka na chochote katika hivi alivyokumba zaidi ya pamba na dalia na lawama huko anakokwenda. Kwa hiyo werevu wa mtu ni kujihakikishia usalama wake, afanye matumizi mazuri ya muda, huku akiwa ni mwangalifu wa kujiweka kwenye safe side. Akimaliza muda aondoke vizuri. Kwa hiyo ridhika na alichokugawia Allah kizuri cha halali, wewe utakuwa ni mkwasi tajiri katika watu. Na la tatu ndo akamwambia, wa ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu wengine yale ambayo wewe mwenyewe binafsi unayapenda. Takun mu'minan, utakuwa ni muumini mzuri. Na maneno hayo yana shahidi katika hadithi nyingine, Mtume aliposema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka awe na tabia ya kuwapendelea wenzake, ndugu zake, yale ambayo yeye binafsi anayapenda. Kwa hiyo kaambiwa Abi Huraira, ahiba linnas, wapendelee watu wengine, ma tuhibbu li nafsiki, yale ambayo unayapenda kwa ajili ya nafsi yako, wapendelee na wengine. Takum mu'minan, utakuwa ni muumini. Na la nne katika matano akaambiwa, wa ahsin ila jarik, kuwa mtu mwema kwa jirani zako popote unapoishi au unapofanya kazi, wale watu unaoamiliana nao, ulio na ukaribu nao, uwe ni mtu mwema kwao, usiwe mkorofi. Ahsin ila jarik, mtendee wema jirani yako. Takum musliman, ukiwa na tabia hiyo utakuwa ni Muislamu mzuri. Na shahidi wa hayo pia kuna hadithi inasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli anayetambulika ni yule ambaye popote alipo wanasalimika Waislamu wenzake na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Anaishi kwenye maeneo tofauti, lakini anakuwa ni mtu wa kheri, mwema. Wanakuwa wako salama Waislamu wengine kutokana na shari ya mkono wake na shari ya ulimi wake. Kwa ulimi wake hatukani mtu, hamshutumu mtu, bali atamtetea na vitu kama hivyo vibaya. Na kwa mkono wake hapigi mtu, haui mtu, hadhuru mtu, anakuwa ni mtu mwenye msaada kwa watu wengine. Huyu ndo Muislamu mzuri. Na la tano katika matano akamwambia, wala tukthiri dhahika, usikithirishe kicheko. Usiwe ni mtu mwenye furaha sana ukawa unacheka cheka sana. Fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kucheka sana kunaua moyo. Ni lesani hiyo Mtume katoa na akapenda isambazwe kwa watu wengine kwa lugha aliyoitumia. Ni nani kati yenu atachukua maneno haya kutoka kwangu ayafanyie kazi? Bila shaka ni jukumu la kila mmoja wetu akiwa na sifa ya imani, haya yawe ndiyo tabia yake. Kama hukuyaweza usiyafutike tu au ukayatupilia mbali, yaeneze, uwaelimishe wengine, wako watakaovutiwa nayo na watayafanyia kazi, faida itapatikana. Hii ni method ya mafundisho, mbinu ya ufundishaji Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitumia kuraghibisha watu katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi niliopewa hapa, naona tunufaike na hiyo. Man minkum, nani kati yenu, yakhudhu minni hadhihi alkalimat, atachukua kutoka kwangu maneno haya, fayamalu bihinna, ayafanyie kazi, aishi nayo, au yuallimu man yamalu bihinna, au amfundishe atakaye kuwa na uwezo wa kuyafanyia kazi. La kwanza, atib mat'amaka, Fanya chakula chako kiwe kizuri, kisafi, kizuri na cha halali. Takun abada nasi, ibada zako zitakuwa na value, utakuwa unadunduliza vitu vizuri kwenye maisha yako ya ibada. Unachokifanya kiko sawa na kinakubaliwa. Hukuwa makini kwenye vyakula, utafanya amali nyingi zitakuwa rejected, hazikubaliwi. Kwa hiyo ili amali zako zidumu, zitunzwe, kuwa makini kwenye vyakula, ule vyakula halali na safi. Pili, warda bima qasama Allahu lak, ridhika na kile ambacho Allah kakugawia. Jitume sana, fanya kazi za halali, upate kipato cha halali, lakini uridhike na kile ambacho baada ya kujitafiti ujue ni cha halali kweli, ridhika nacho. Itajitokezea mianya ya kuongeza kwenye kipato chako chumo la ziada, lakini isiyokuwa ya halali, jitahidi kuepukana nayo. Ridhika na cha halali baada ya kujitahidi sana atakachokugawia Allah. Takun aghna nnasi, wewe utakuwa ni tajiri, vitu vyako vyote vitakuwa na thamani na utakuwa umeridhiwa kuwa navyo au kuvimiliki. Wa ahiba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu wengine unayoyapenda wewe. Takun mu'minan, utakuwa ni muumini mzuri. Wa ahsin ila jarik, mtendee wema jirani yako. Takun musliman, utakuwa ni Muislamu. Wala tukthiri dhahika, wala usikithirishe kicheko. Fa inna kathrata dhahiki tumitu lqalba, kucheka sana kunaua moyo. Muttafaqun alaihi. Nadhani tumefahamu. Allah atunufaishe na tunayoyasikia na yajenge na yaboreshe chochote katika tabia zetu. Tuwe ni Waislamu wa kweli na tuwe ni wenye kufanya mambo yanayokubalika yatakayokuwa na uzito kwenye mizani siku ya kiyama. Wallahu a'lam, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.